Hello, habari za saizi wapenzi wa Sabahu Media. Leo kwa mara nyingine tena tumekutana, na kama ni mgeni hujasubscribe, tafadhali subscribe, lakini pia unaweza ukalike, ukacomment na kushare hii video. Leo tunaangalia sababu hasa ni zipi ambazo zinapelekea ujauzito au mimba kutoka, sababu ambazo zinapelekea ujauzito kuharibika. Kwa hiyo tuangalie kwanza, utajuaje kwamba mimba yako imeharibika? Dalili ya kwanza kabisa, karibu 50% ya mimba huharibika hata kabla ya mwanamke kujua kama ni mjamzito. Hilo ndo la kwanza, kwamba wakati mwingine unakuta pengine kabla hata hujajua kwamba mimi nilikuwa ni mjamzito, unaweza ukaona umepata kama period ya kawaida. Japokuwa wengine inakuwa inaenda mbali sana, mtu akipata period inakuwa ni nzito akilinganisha na wakati mwingine, inaweza ikaambatana na maumivu ya tumbo na vitu vingine. Yani pengine anaweza akapata maumivu ya tumbo au nyonga. Mwingine anaenda mbali zaidi, anaweza akasema kwamba inawezekana kabisa nilishika ujauzito lakini ujauzito umetoka, akawa anahisi tu kwa sababu hana uhakika. Kwa hiyo inatokea hivyo mara nyingi, ni kwamba mimba 50% inakuwa inaharibika kabla hata mama mwenyewe mjamzito kujua kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo kwa kawaida mimba ambazo zimeanza kukua, dalili ambazo yani kwa zile ambazo zimeanza kukua huwa kunakuwa kuna dalili. Ni mfano kwamba umeshakuwa ni mjamzito, pengine umeshapima ujauzito unao, au pengine una ujauzito miezi yako mitatu mingapi. Sasa dalili zake za kwanza kabisa kwamba mimba imetoka, dalili za mimba kuharibika ni kutokwa na damu sehemu za siri. Kwa hiyo ukitokwa na damu, maana yake ni dalili ya kwanza kwamba hiyo mimba imeharibika. Na damu inaweza ikatoka kama matone matone, na baadaye inakuja inatoka damu nyingi sana, inaweza ikatoka kama damu nyingi kupita hata damu ya hedhi. Lakini pia ni maumivu ya tumbo. Unaweza ukapata maumivu ya tumbo ambayo yanakuwa yako chini ya kitovu, yanaweza akawa ni makali sana. Halafu pia unaweza ukapata mabonge mabonge hivi ya damu, yani inakuwa ni kama ni mabaki ya kiini tete. Lakini pia unaweza ukapata homa kali sana, unaweza ukapata wakati una hii shida. Kwa hiyo tunaangalia sababu moja kwa moja ambazo zinapelekea mimba kuharibika. Kwanza kabisa ni matatizo ya maumbile, lakini pia kuna maambukizi ya magonjwa wakati wa ujauzito. Unaweza ukawa umeambukizwa maradhi fulani wakati wa ujauzito ndo ambayo yakapelekea mimba yako kutoka. Lakini vile vile kuna vivimbe vya uzazi, yani vivimbe vya tumbo la uzazi. Ina maana unaweza ukawa katika tumbo lako la uzazi una uvimbe, inaweza kapelekea mimba ikatoka kwa sababu ya ule mbinyo ule. Ina maana mimba inapozidi kukua na ule uvimbe ukiwepo inakuwa ni changamoto. Lakini pia ni kovu kwenye tumbo la uzazi kutokana na kusafishwa mimba. Labda uliwahi kushika mimba, mimba ikatoka, baada ya kutoka ukasafishwa ukapata kama kovu, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa mimba yako ikaharibika. Lakini pia sababu nyingine ni shingo ya uzazi kulegea, na pia ni ugonjwa wa kisukari. Achana na ule ugonjwa wa kisukari, wakati mwingine mtu anapata sukari kwa sababu tu ni mjamzito, lakini kuna mtu pengine ugonjwa tayari yupo nao, kwa hiyo ina maana unapelekea pia mimba kutoka. Kwa hiyo inategemea na hiyo sukari itakuwaje, hata kama ni mjamzito basi wakati mwingine mimba inaweza ikatoka. Kwa hiyo ukipata dalili hizo ambazo nimezitaja awali, hizo ambazo nimesema ni damu kutoka na mambo mengine ambayo nimeeleza, maumivu ya tumbo chini ya kitovu, hakikisha kwamba unawahi kituo cha afya kwa huduma ya haraka kabisa. Kama ni mgeni kwenye channel yangu hujasubscribe, tafadhali subscribe. Lakini pia unaweza ukawasiliana na sisi kwa mawasiliano kwa mtu ambaye anasumbuliwa na shida yote ya uzazi, ana matatizo ya uzazi, labda mimba zinatoka au pengine ana changamoto hapati mtoto kwa kipindi kirefu. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0712 648555. Lakini pia unaweza ukatufollow Instagram Nusrat Mohamed.